Karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu. Jina langu ni Chimama Joseph na hii ni Benciko Creativity. Wakati Donald Trump na Joe Biden watakapoingia kwenye jukwaa la mjadala Alhamisi usiku, itakuwa fursa ya kipekee kwao kukutana, ingawa sio wa kirafiki haswa. Rais wa sasa hajawahi kufanya mjadala wa aina hii na mtangulizi wake, na uhusiano mbaya kati ya wawili hao itakuwa dhahiri kwenye jukwaa la mjadala wa CNN huko Atlanta. Trump hakuwahi kukubali matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2020 aliyoshindwa na Rais Biden, na siku chache baada ya wafuasi wake kushambulia ikulu ya Marekani, alivunja desturi ya muda mrefu kwa kukataa kuhudhuria kuapishwa kwa mpinzani wake. Wanaume hao wawili sasa wanakabiliana tena kuwania urais, na mjadala huu utakuwa ni mara ya kwanza katika kampeni hii ya uchaguzi ambapo mamilioni ya Wamarekani wameketi na kuwa makini. Hatari ni kubwa na mvutano katika chumba hicho utakuwa mkubwa zaidi ya mizozo iliyopita, huku wanaume hao wakijaribu kuwashawishi wapiga kura wa Marekani kwamba wanastahili kura zao mnamo Novemba. Mjadala wa Alhamis pia utaashiria mara ya kwanza kwa Joe Biden na Donald Trump kuonekana pamoja tangu mijadala yao miaka 4 iliyopita. Mkutano wa kwanza mnamo 2020 ulikuwa wa chuki uliosababishwa na usumbufu wa kila mara, na Bwana Biden alifadhaika huku akimweleza Trump kunyamaza. Mwanzoni mwa mjadala wa pili mwaka huu uliocheleweshwa na Trump kupatikana na COVID, wanaume hao wawili hawakusalimiana kwa mikono. Endelea kufuatilia Benciko Creativity kwa taarifa zaidi.